Kwa nini tukipe kura Chama cha Mapinduzi kiendelee kuongoza Tanzania? Tunaomba kwa sababu tulishafanya na tuna nia ya kuja kufanya mazuri, na ndio maana tumekuja kwenu kuomba ridhaa yenu, mtupe na mtupigie kura ili tuendelee kufanya mazuri. Watakuja wengine hapa, labda wabunge waje wasimame wakwambieni nitafanya, nitafanya, nitafanya. Swali la kumuuliza moja tu, atafanya kwa serikali gani? Kwa sababu serikali bado itabaki ya Chama cha Mapinduzi. Yeye atakaye kuja kufanya atafanya kwa serikali gani? Na kama ni mipango, lazima afuate ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Yoyote anayesimama kwenye eneo lolote, chochote anachofanya ni kulingana na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ili aweze kufanya, lazima serikali impe ridhaa. Sasa kumpa ridhaa mpinzani wako, umpe mafedha akafanye la maendeleo, uchaguzi ujao aseme CCM haikufanya nimefanya mimi, kidogo hilo ni muhali kwetu. Hilo ni muhali kwetu. Tunasema maendeleo hayana chama. Tukipeleka maendeleo tunapeleka kwa Watanzania kwa njia tunayojua sisi, na tunataka Watanzania wajue kwamba serikali yao ndio imefanya na sio yule waliomsimamisha pale. Waliyemsimamisha hana uwezo wa kufanya lolote, kwa sababu hata fedha yake ya mfuko wa jimbo anapewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Sasa ndugu zangu, hamna haja ya kupoteza nguvu zenu kupiga kura upande mwingine wowote ule. Ni sawa na kwamba unachukua fedha yako unatia shimoni, haina faida, haina tija. Niwaombe wanamkalama wote wa vyama vyote, kura yako ndiyo maendeleo yako. Piga kura kwa Chama cha Mapinduzi ili tuende na safari yetu ya maendeleo. Maendeleo oye!